Salamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa bajia za mayai. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Mahitaji, itahitaji mayai 10 yaliyochemshwa, Ita depend na size of your family. Waweza tumia mayai 5, mayai 4, ita depend na ile idadi ya familia yako. Maji glasi moja, kitunguu maji kimoja nimekatakata. Hii ni limro ama curry leaves. Mchawaro kwa jina lingine, kiasi nimekatakata, chumvi kijiko cha chai, Eno paketi moja. Mimi bajia zangu siweki baking powder, naweka Eno, zinakuwa crunchy. Huu ni unga wa dengu, utatumia kikombe kimoja na nusu. Hayo ndio mahitaji yetu ya kuandaa bajia za mayai. Mahitaji rahisi kabisa na very simple. Karibuni jikoni tupike. Yale mayai yakishapoa, kata katikati, tutoe ile kiini cha yai, hatutatumia cha kiini, egg yolk, tutaitoa dakika kando. Tutakata slices slices, yani haya mayai tutakata slices, kwa ajili ya kutumia kama kiazi kuchomea bajia zetu. Kwa hivyo tutakata slices nyembamba nyembamba za size. Tutakata yai baada ya yai moja baada ya lingine hadi tumalize mayai yetu yote 10. Kama nilivyosema, kama familia yako ndogo utatumia mayai 4, familia yako kubwa utatumia mayai 10, itadepend na ile familia yako. Hata mayai 20 unaweza kutumia, mapenzi yako unavyopenda, hakuna kiwango wala kipimo kwa mayai. Tushamaliza kukatakata kama muonavyo katika video, natakana iwe shape hiyo, yani slice nyembamba nyembamba. Chukua bakuli safi la size, tamimina ule unga wa dengu, utatumia kikombe kimoja ambayo ni kama kipimo chake ni kama karibu na robo kilo. Dengu utaongeza tena nusu kikombe, kwa hiyo tutakuwa tumetumia kikombe kimoja na nusu cha unga wa dengu ama gram flour. Ule unga wa dengu utachukua ile chumvi nusu kijiko cha chai, tamimina ndani ya unga wa dengu. Utachukua na ile maji glasi moja ya maji, utaanza kuchanganya unga wetu wa dengu taratibu taratibu hadi tupate mchanganyiko mzito mzito. Mzito wa unga utakaniwa uwe hivi mzito mzito kama mnavyoona katika video, usiwe mwepesi sana, uwe mzito mzito. Baada ya hapo tuwe vitunguu maji tulivyokatakata tamimina ndani ya ule unga wa dengu pamoja na zile curry leaves ama mlimro. Ikiwa huna huu mlimro ama curry leaf, waweza tumia dania, haina neno. Hata kama huna dania waweza tumia mchicha, anything green. Kama huna mchicha waweza tumia spinach, bora something green, yani kitu cha kijani, iwe mboga mboga yani. Kwa ile Eno tanyunyizaji wa huo unga. Siri ya kutumia Eno kwa bajia ni kwa bajia zinakuwa crunchy, zinakuwa soft pia alafu. Sababu ukiweka baking powder bajia zinakuwa, ule unga unakuwa mgumu, bajia haziwi laini, zinakuwa ngumu ngumu. Kwa hivyo hiyo ndio siri ya kutumia Eno. Mafuta ya uto motoni lita 1 ya kupikia, tuache yapate moto kisawa sawa kabla kupika bajia zetu. Tutachukua yale mayai kiasi ambayo tulikata slice, tutatia ndani ya mchanganyiko wa unga, tutachovya ndani lile yai, kisha yai limeviringishwa na ule unga wa dengu, lisionekane nje yai lako liwe ndani. Tutateka mchanganyiko kidogo kidogo, moja baada ya nyingine, tukimimina kwenye karai letu la mafuta ya moto. Tutafanya hivyo hadi tujaze karai lote lijae. Hakikisha lakini usijaze sana, sababu ipate nafasi pia ziive. Zisijae sana zikawa nyingi mpaka kawa nyingine haziivi vizuri. Utajaza size kwenye karai, tutaacha ziive upande mmoja, tugeuze upande wa pili. Mnavyoona katika video karai letu limejaa bajia. Alikuja sana lakini size. Tutaacha dakika 3 ziive, tuzigeuze upande wa pili. Kwa size shaiva, tuzigeuze upande wa pili bajia zetu. Na pia tutaacha kwa muda dakika 3 pia nazo ziive, ndio tuzitoe kwenye mafuta, tuziweke kwenye tundu zitoke mafuta kabla kuandaa bajia zetu za mayai. Utafanya vile vile, utakuwa ukikoroga koroga, usiache mkono ili zote ziwe rangi moja, ziwe uniform. Bajia zetu zishaiva, ziko tayari hizo, mwaziona kala yake yavutie, ziko light vizuri, hazikuwa dark sana. So tutazitoa tuziweke kwenye dilia tundu tundu zitone mafuta kabla kuziandaa. Pia kuchoma bajia nyingine, karai baada ya karai hadi tumalize mchanganyiko wetu wote ndani ya bakuli. Ndio sasa hapo tutakuwa makini ya kuandaa bajia zetu. Mpaka hapa bajia zetu za mayai ziko tayari kama mnaziona katika video. Bajia ndizo hizo mwaziona sasa, tushaziandaa kwenye sahani. Ndani yai liko ndani waliona, juu unga, ndani yai kama mnavyoona katika video, zapendeza sana. Nimeandaa bajia zangu ya mayai kwa ukwaju, chatni ya ukwaju ya kuwasha washa, pamoja na juice baridi ya ukwaju.
Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Geni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Kwaherini.